Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Ndugu, nina ujumbe nataka niwafikishie. Sio lengo na madhumuni kutaka kuonesha niko wapi, lakini nataka kuonesha huu ujumbe ambao kwamba napenda utufikie, nao ni kuwa hapa tuko ndani ya ndege. Angalia namna gani watu kwa ule uaminifu wa pilot, wengine wasoma magazeti, wengine wamelala, wengine wala chakula, yani hawana wasiwasi wowote. Nini? Kwa kuamini kwamba pilot ni hodari wa kupeleka ndege, ndege iko sawasawa, ina agreement au iko kwenye insurance, hawana babaiko. Jumbe nitakakufikishia ndugu yangu, wewe Muislamu unaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikuteremshia hii Qur'ani, ambaye alotupia katika Qur'ani, awalam yarau ila at-tayri fawqahum safatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli shay'in. Kweli ikiwa wewe utaweza uingie ndegeni au utashindwa wewe na mtu ambaye kwamba hana imani yuko ndani ya ndege, amemwamini pilot ambaye hana dhamana, akaweza kulala, akaweza kukaa, akasoma gazeti, akaweza kumakinika, wewe huwezi kwenye ulimwengu ukaweza kutulia ukafanya ibada bila kubabaishwa na lolote, kujua kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aupeleka huu ulimwengu. Kwa nini mimi na wewe Waislamu tumwamini Mwenyezi Mungu, tuiamini Qur'ani, tuamini wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Hatuwezi kuamini kwamba Mwenyezi Mungu maadamu ni yeye aupelekao ulimwengu, basi tusibabaishwe na kitu chochote, kwa sababu haliwezekani kupata jambo lolote ila baada ya mipangilio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika haiwezekani likakukosa jambo lolote ila ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki likufikie, na linalokufikia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashalipanga. Hiyo ni mimi na wewe kujipima imani, ni kujipima katika namna gani tunakubali waadi na maagizo aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu letu kutekeleza kile litakiwalo tulioambiwa tulifanye, si juu letu kubabaika kwa kitu ambacho kwamba tumeshadhaminiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametudhamini riziki, hakutudhamini mema. Mema ni mimi na wewe tuyafanye, tujitafutie thawabu. Hakutudhamini pepo, amesema dhamana ni kwa atakaye kufanya mema, jazaan bima kasaba, ni malipo kwa yale walioyatuma. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa yale yalikuwa nyinyi mkiyafanya, sio bima kuntum ta'maluna, sio kwa tamaa yenu, kwa mema yenu mlioyafanya. Kwa hiyo tusibabaishwe na matukio ya ulimwengu, tujue ulimwengu kuna anayopelekesha hodari na hakuna kinachopatikana chochote by mistake, ni mipangilio. Ikiwa kwenye ndege huambiwa kuna husema ni matukio.
Jambo once again, a very good morning, ladies and gents. From Flight Deck, your captain speaking. We have commenced our descent into Mombasa's Moi International Airport, expected to touch down at 9 a.m.
Je, duniani ni kwamba kinachofanyikana chote kishakuwa program na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
local time. But get no later than 9:05 by departure normal time.
Kwa hiyo usibabaike,
We have partly cloudy skies this morning in Mombasa.
tutekeleze lile tutakiwalo, nalo ni taa, na tumwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye lile alitakalo.
Temperatures are warm at 28 degrees Celsius, which is about 82 degrees on the Fahrenheit scale. It may get a bit bumpy on the final approach due to some cloud buildup.
Huu ni ujumbe nimependa kuwakumbusha, hasa pengine tueleke,
Absolutely nothing to worry about. We'll try to make the ride as smooth and as comfortable as we can.
tuangalie wenzetu namna gani wamwamini pilot.
Be seated with your seatbelts fastened to comfort.
Sisi kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamakinika, tukawa na tumaanina kamili katika ibada.
On behalf of Kenya Airways and SkyTeam, my entire crew aboard service, we thank you for flying with us, and we wish you all a very good weekend ahead.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Ahsantum, jazakumullahu khair, na hasa inshallah mtakuwa shukran.